Yes. Mambo vipi Tanzania? Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Namareche TV? Uhali gani wewe ambaye umekuwa sambamba na sisi kupitia vipindi vyetu pendwa vya Namareche TV, au sio bana? Hii ni profile ya Namareche TV. Unajua ni kitu gani ambacho leo tunakuletea kupitia kipindi hiki chetu pendwa kabisa cha profile ya Namareche TV? E bana, usiondoke, usikae mbali, ila nikwambie kitu kimoja, kama bado hauja subscribe Namareche TV, naomba utumie nafasi hii pendwa kabisa ya kusubscribe TV yako hii pendwa ya Namareche TV. E bana, kupitia kipindi hiki sasa cha The Profile leo tunakuletea ama tunakudondoshea kikundi kinachojulikana kama Tujijenge. Yes, kama ambavyo unavyosikia jina hili la Tujijenge ambavyo linavyo sound, au sio bana? Kikundi hiki cha Tujijenge, naamini moja kwa moja kupitia hili jina lao tu unaweza ukapata maana halisi kabisa kwamba hawa jamaa bana wameamua kuanzisha kikundi kwa ajili ya kutaka kujijenga. Kikundi hiki bana cha Tujijenge kilianzishwa Oktoba 2022, ndipo ambapo kilianzishwa rasmi kwa lengo ni moja tu ambalo limeanzishwa na kikundi hiki, au sio bana? Kikundi hiki bana kilianzishwa kwa utaratibu wa kujiwekea akiba zao kupitia kikundi chao cha Tujijenge. Lakini bana nikwambie ama nikujuze kwamba hakunaga safari rahisi ya kuanzishaga chochote kile, iwe ni biashara iwe ni nini. Lakini hawa bana walipoanzishaga kikundi chao mwanzoni walikutana na changamoto nyingi sana. Kwanza kikundi wakati kinaanzishwa kilianzishwa na watu wasiozidi zaidi ya 6. Mpaka mwaka wanamaliza kikundi hiki waliweza kufikia watu 12. Unaweza ukaona namna gani ambavyo changamoto waliweza kuzipitia kutoka kwenye watu 6 mpaka kumaliza watu 12. Au sio bana? Naomba tuendelee na utege sikio lako uendelee kunisikiliza hiki ambacho naweza kukupatia habari hii ambayo ilivyokuwa tamu. Kikundi hiki baada ya kumaliza tu mwaka na wale watu 12, huwezi amini kila mmoja katika kikundi hiki aliweza kupata stahiki yake vile inavyostahiki. Unajua ni nini bana? Kumbe kuna watu walikuwa wanawaangalia namna ambavyo wanaendesha kile kikundi. Mara baada ya kumaliza tu wakaanzisha mwaka unaofuata, huwezi amini mwaka ulipopinduka tu mwaka wa pili watu walifika mpaka 35. Unaweza ukaona namna gani ambavyo watu walivyoamua kujiunga na kile kikundi. Sio kama watu walikuwa hawajui ama hawaoni kile ambacho kinaendelea, lakini kuna watu walikuwa wamekaa na kutazama kuona, je, hawa watu watafika wapi kwenye hiki ambacho wanakifanya. Lakini mara baada ya kusikia wale jamaa bana wamemaliza na wamepata mtonyo wao, wakaona sasa hii ni nafasi, kumbe jamaa wako serious, hebu ngoja tuone nini ambacho na sisi tunaweza tukakifanya. Kuna watu wakajikuta na wao wanajiunga na Tujijenge, au sio bana? Yes. Lakini hivi ninavyozungumza sasa, kikundi hiki toka hiyo 2022 Oktoba, leo hii ninavyozungumza hapa, huu ni mwaka wa 2025, au sio bana? Unaweza ukaona namna gani ambavyo hao jamaa bana wamepambana na kufika 2025, si chini ya miaka mitatu sasa wapo katika tasnia hii ya uwekezaji wa akiba zao. Na hivi ninavyozungumza bwana, kupitia kikundi hiki hawa jamaa wameweza kufanya vitu vingi na wameweza kupata mafanikio makubwa sana kupitia kikundi chao hiki. Moja kati ya faida ambao wao wameweza kuipata bana ni kuanzisha kitu kinachoitwa Toto vicoba. Hawa jamaa bana wameweza kuanzisha kitu kinachojulikana ama kinachosound kwa jina la Toto vicoba. Unaweza ukajiuliza Toto vicoba inakuwaje? Hii Toto vicoba, wazazi wanakuwa wanawekeza akiba kupitia mifumo hii ya vicoba kwa lengo la kuwawekea watoto wao akiba zao, na huwa inawekezwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Inapofika mwezi wa sita inatumika kuvunjika ama kuvunja kile ambacho kilichowekezwa ili kila mtu apate stahiki yake. Tunaamini mwezi wa sita ni kipindi cha likizo, hivyo mzazi anakuwa anachukua zile fedha kwa ajili ya kwenda kufanya mambo mbalimbali ya kuhusu swala zima la kumhudumia mtoto wake katika mambo ya shule. Tunajua wanafunzi wengine wanasoma mikoani, wamekuja likizo, mzazi anatumia ile pesa kwa ajili ya kumsafirisha mtoto wake. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika, kununua mauniform, madaftari na vitu kaa hizo, au sio bana? Yes, lakini pia mara baada ya kuvunja tu hapo wanaanza tena kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12. Ikifika mwezi wa 12, maana yake kinachofanyika pale kinavunjika, ili mwisho wa siku watoto waweze kupata stahiki zao na kuweza kufanyiwa mambo yao ya shule ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Wewe ambaye unapata tabu kuhusiana na swala zima mwanangu atasomaje, hivi nikwambie fursa kubwa ambayo iliyopo ni kupitia Tujijenge ama Namaleche Foundation, au sio bana? Tumekuwa tukitoa elimu hizi na tumekuwa tukiwapa watu namna gani wanaweza kawa wanajiwekea akiba zao, ili mradi tu watu waweze kuhakikisha watoto zao wanakwenda shule kupitia hii Toto Vicoba, au sio bana? Lakini kama unavyojua hakuna safari isiyokuwa na changamoto. Lakini kikubwa haswa kupitia hiki kipindi chetu cha Profile ya Namaleche TV ni kujuze tu kwamba hawa jamaa bana, kuna mafanikio ambao wameweza kuyapata ama wameweza kuyafikia kwa mtu mmoja mmoja, au sio bana? Yes, wapo watu ambao wameweza kuanzisha biashara kupitia akiba ambazo wao wanaziwekeza kwenye kikundi chao, au sio bana? Lakini wapo watu ambao wametumia zile akiba zao kwa kuweza kununua viwanja, au sio? Lakini wapo watu ambao wameweza kujenga mijengo tofauti tofauti kupitia zile akiba ambazo wanaziwekeza. Nikujuze ndugu Mtanzania, kupitia hiki kipindi chetu cha Profile ya Namaleche TV, usijiulize mara mbili kwamba nawezaje kupata kiwanja, nawezaje kununua nyumba, nawezaje kujenga nyumba. Ndugu yangu, tumia tu nafasi hii ya kujiunga ama kututafuta sisi Namaleche Foundation ili tuweze kukuelimisha na kukuambia namna gani, kukupa elimu namna gani unaweza ukajiwekea akiba zako na ukajikuta unatimiza malengo yako, au sio bana? Yes. Kupitia kipindi chetu pendwa cha Profile ya Namaleche TV ni kujuze tu kwamba hakunaga kitu rahisi aisee katika maisha. Nikwambie ama nikujuze, wakati kundi hili linaanzishwa kuna watu walikuwa wanawabeza na kusema kwamba hebu ngoja tuone hao watu watafika wapi, au sio bana? Na ndio maana walianza watu 6 wakamaliza watu 12, lakini mara baada ya kumaliza tu kuna watu wakasema hapana, wa jamaa wako serious na mimi natamani kupata mafanikio kama ambayo wao wanapata, na ndio maana waliweza kujiunga. Nikwambie tu kutokana na changamoto ambazo walizokuwa wanakutana nazo, tunasema ni kwamba changamoto hizi kwao zilikuwa kama unampiga teke chura. So unajua ile ukimpiga teke chura unakuwa kama unamuongezea spidi. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Nikujuze, nikwambie tu kwamba chochote unachokifanya katika maisha haya hauwezi kwenda direct mwisho wa siku ukajikuta ukapata mafanikio. Unapofanya jambo lolote lazima ukutane na changamoto, na ndio maana wana kikundi wa Tujijenge walipokutana na changamoto kwao walichukulia kama ni fursa. Unapokutana na changamoto inatakiwa uibebe na uifanye kwako iwe kama fursa, ili uone namna gani unaweza ukaachieve ama mkafikia zile goals zenu ambazo mmejiwekea, au sio bana? Kikubwa ni kupambana na hali yako, kikubwa kuchukulia changamoto kama ni fursa, usichukulie kama inataka kukushusha. Changamoto inapokutokea, inapokuja kwako, manake ina jambo la msingi sana, inataka kukufunza, inataka kukujuza, ama inataka kukufanya wewe uweze kutoka step moja kwenda step nyingine, au sio bana? Hivi ndivyo ambavyo tunadondoka na kundi hili la Tujijenge. Nikujuze, nikwambie tu kwamba sisi Namaleche TV tupo kwa ajili yako. Usikose kusubscribe channel yetu hii pendwa kabisa ya Namaleche TV. Wewe ambaye una kikundi unatamani kufikiwa, sisi kazi yetu ni hiyo, kukufikia na kuweza kufanya mambo mbalimbali, kufanya vitu mbalimbali na wewe kushirikiana na sisi ili tuweze kukuinterview. Unaweza ukatutafuta kupitia nambari zetu hizo ambazo unaziona hapa mbele, au sio bana? Hivi ndivyo ambavyo tunadondoka kupitia kipindi chetu pendwa cha Profile ya Namaleche TV. Hala mpaka wakati mwingine.